Watu wa Mbeya, kama mmeridhia, mimi ni nani? Karibu sana Chadema kwa mara ya pili. Karibu na usiondoke tena. Karibu sana. Asante. Ndugu zangu watu wa Mbeya, naombeni msogee nyuma kidogo, waandishi wa habari wanapata tabu vifaa vyao. Naombeni msogee nyuma kidogo. Waandishi wa habari sogeeni mbele kidogo. Waandishi wa habari sogeeni mbele kidogo. Sawa. Nilikuwa kwenye haki zenu nyinyi watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya mna haki ya kutoa maoni huru. Mna haki ya kuwa na fikra huru. Mna haki ya kutoa maoni bila kutekwa. Saizi mkitoa maoni nini kinafanyika? Wanawafuata majumbani sio? Wanawaua sio? CCM ni wauaji sio wauaji? Waongo sio waongo? Mafisadi si mafisadi? Madhulumati si madhulumati? Chadema tupo mbele yenu, tunasema tutaendelea kuwatetea. Tunasema ngoma hii haitaisha mpaka iishe. Haitaisha. Fire si fire. Fire si fire. Ndugu zangu watu wa Mbeya, mna haki ya kumiliki mali. Mna haki ya kwenda hospitali mkapata matibabu. Watoto wenu wana haki ya kupata elimu. Wakati kampeni za uchaguzi zilikuwa zikifanyika, huyu rais wa mchongo, Rais Mdhulumati Samia Suluhu Hassan akasema baada ya siku 100 ataanzisha mchakato wa katiba. Ameanzisha mchakato wa katiba. Siku 100 zikapita, zikaja 200, zikaja 300, si ndio? Mpaka leo hakuna mchakato wa katiba. Na ndio maana sisi tunasema nyinyi wananchi muendelee kuiunga Chadema mkono. Bila nyinyi wananchi, Chadema hatuwezi kufika Mbeya mjini. Jana tulikuwa Mbarali, juzi tulikuwa Njombe. Yote hayo tunafanya kwa sababu nyinyi wananchi mnatuunga mkono. Mtatuunga mkono? Sawa, naomba kila mmoja wenu ashike simu yake. Niwaambie ni kwa namna gani nyinyi wananchi mnaweza mkatuunga mkono. Si mnakifahamu kitu kinaitwa tone tone? Baada ya kuzungumza makamu, tutafanya tone tone ya kesho hapa, kwa sababu ninajua nyinyi wananchi wa Mbeya mna kiu kubwa ya kuchangia chama hiki, mkiamini kuwa hiki ndio chama ambacho kimeshika matumaini ya watu wa Mbeya, ya Watanzania kwa ujumla. Peoples, peoples. Namba ya kuchangia, shikeni simu zenu tafadhali. Namba ya kuchangia Chama cha Demokrasia na Maendeleo 0744 0744 44 6969. Narudia tena 0744 6969. Jina litatoka Chadema HQ, kwa Kiswahili Chadema makao makuu. Mmeelewa? Mmeshaelewa, si ndio? Nirudie tena. Sawa, 07 44 44 6969. Bado ya mwisho 0744 44, jina linatoka Chadema HQ. 1000 yako ni ya thamani sana kwetu sisi kutufikisha Tunduma kesho. 2000 yako unaweza ukajiwekea nadhiri ya kuchangia hiki chama kila mwezi ukitaka, na maelekezo mtapewa na viongozi wa kanda. Sawa sawa.
Asanteni sana ndugu zangu wa Mbeya. Naomba niwasomee kitu. Nitasoma kidogo japo ni kwa Kiingereza. CCM, you people are killing people just so you can remain in power. That will never help you people. This is the land of the people of Tanzania. Hii ni ardhi ya watu wa Tanzania. Nobody was invited to this country. Hakuna aliyealikwa kwenye nchi hii. Wote tumezaliwa kwenye nchi hii na hivyo tuna haki ya kutetea nchi yetu. Sisi wote ni Watanzania na sisi Watanzania hatutasahau. We shall never forget October 29. Semeni, we shall never forget October 29. Hatutasahau Oktoba 29. Semeni, hatutasahau. Hatutasahau. Hatutawahi kusahau Oktoba 29. Hatutasahau Samia alitoa amri ya kuua Watanzania. Hatutasahau jeshi la polisi liliwaua watu wa Mbeya. Hilo hatutasahau. Viva Chadema, viva! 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 Fire si fire. Fire si fire. Ndugu zangu watu wa Mbeya, imerudiwa hapa mara tatu na zaidi kwamba ni haki yenu ya kikatiba kuandamana mkiona mambo hayaendi sawa. CCM ikija hapa ikawazuia kuandamana kwa sababu zenu za msingi, waambieni Chadema ilisema ni haki yetu ya kikatiba, wasiwazuie. Na kwa kusema hayo, Chadema baada ya ziara hii itatangaza siku ambayo Chadema itafanya maandamano. Viva Chadema, viva! Viva Chadema, viva! Viva Chadema, viva! Asanteni sana nyinyi watu wa Mbeya. Sisi Chadema tunawapenda sana. Msisahau kwamba ni haki yenu ya kikatiba kufanya maandamano, lakini msisahau tena tarehe 29 Oktoba CCM iliua Watanzania. Kwa kusema hayo, naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa, Mheshimiwa Sharifa Suleiman. Karibu sana uzungumze na watu wa Mbeya mjini. DJ mlete mwenyekiti. Sorry. Dakika moja, dakika moja. Samahani sana mwenyekiti wa BAWACHA. Naomba nimlete kwenu mjumbe wa kamati kuu, kaimu mwenyekiti wa kanda ya Kusini, Mheshimiwa Bele Ponera. Karibu sana uzungumze na wananchi.
Makamanda peoples, peoples. Kwa majina naitwa Bele Ponera, mwenyekiti wa kanda ya Kusini, kwa maana mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara. Kabla ya kuja hapa tulikuwa na operation huko, tumefanya vya kutosha, nadhani mmejionea. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Kuna propaganda inaendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Wanasema kwamba Chadema kila wanakozunguka wanahubiri mambo ya Oktoba, lengo kuleta chuki ya wananchi. Tunataka tuwaambie Chama cha Mapinduzi, kuzungumzia mambo ya Oktoba ni kusema ukweli kwamba CCM mliua, polisi mliua, na sio kutengeneza chuki. Kuna namna wanapaswa kuelewa. Kuna namna wanapaswa kuelewa. Kuna kusema ukweli na kutengeneza chuki.
CCM waliua Watanzania kikatili sana na sio kuzuia vurugu. Walipanga askari kila eneo wakiwa na mipango ya kuwaua Watanzania, na tutalisema bila kuwasamehe. Sasa mwenyekiti, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya kusini nilikuwa nyumbani, mama mmoja alinifuata akaniambia, Bele mwenyekiti wa kanda, mimi ni mjane, nilikuwa na mtoto wangu mmoja wa kiume, nimemsomesha kwa shida, nimeuza kila kitu kumsomesha mwanangu. Amemaliza chuo kikuu, alikuwa hana ajira, amekuja nyumbani, nikasema akajitolee. Tarehe 30 akiwa anatoka kwenye kibarua chake, mtoto yule amepigwa risasi akafa pale pale. Mama anasema aliumia, akamfuata mtoto wake, damu zikavuja. Akachukua nguo za mtoto wake zenye damu, akachukua na nguo zake ambazo alimkumbatia mtoto, akanionyesha akiwa analia sana. Yule mama hana uwezo wa kujitibu tena, analia kila siku kwa namna ya hali inavyoonekana. Yule mama anashindwa kuheal, anaweza akapoteza maisha. Haya yamesababishwa na CCM na jeshi la polisi. Hili jambo hatuwezi kuwasamehe, never. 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 Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi vijana tumepitishwa kwenye tanuri la moto. Tarehe 30 usiku wa saa 8 napigiwa simu, naambiwa nyumbani kuna polisi 30, magari 4 ya polisi na kuna ambulance. Wamevunja milango yote wakiwa wananitafuta mimi ili waniue. Sasa unaweza kuona hawa watu walikuwa na roho ya kiwango gani. Usiku ule nilipopata message na hii for confidential na nitamtaja, nilimwambia Martin Maranja, that time kulikuwa hakuna internet nchi nzima. Walikuwa wanaua na watu wengine tuko gizani, hatujui kinachoendelea mahali pengine. Martin Maranja akaniambia, Bele kijana wangu, usitoke nje hata kama mama yako atauawa. Hawa watu wamedhamiria kuua, wanaua bila kuangalia, wanaua everybody. Sasa sisi vijana, Mheshimiwa Mwenyekiti, mateso haya tumechoka na hatupo tayari kuvumilia tena. Hatupo tayari kuishi kwenye nchi ambao polisi vijana wenzetu wana uwezo kukuchukua wakakupeleka kwenye misitu wakakuua kama walivyomfanyia Satifa. Haya mambo hatuwezi kuvumilia. Hatuwezi kuvumilia. Hatuwezi kuvumilia kuishi na watu ambao wanaweza kuvunja milango yetu wakatuchukua kama walivyomchukua Mdude na tujui alipo. Hatuwezi kuvumilia. Na niwaambie, this is over. This is over. Polisi tuwaambie, sisi ni vijana wenzenu na tunawapenda sana, lakini kwenye hili kama mtachagua kutuua, sisi hatuna option nyingine, tutajilinda. Asanteni sana.
Asante sana kaimu mwenyekiti wa kanda ya Kusini. Na sasa naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Sharifa Suleiman. Karibu sana uzungumze na watu wa Mbeya mjini.
Asanteni sana wana Mbeya. Asanteni sana wana Mbeya. Kwa mara ya tatu nasema asanteni sana wana Mbeya. Mbeya people! Nisikilizeni wana Mbeya. Nisikilizeni vizuri. Natokea mbali kweli kweli, sio people hiyo. Sawa? Nimetoka Zanzibar tangu tarehe 17. Sawa? Nimeanza Lindi, nikaja Mtwara, nikaja Songea, nikaingia Njombe na leo niko Mbeya. Ni lazima ninaomba sana kupata heshima yangu, power iwe power kweli kweli. Mbeya people! People! Asanteni sana wana Mbeya. Ndugu zangu wana Mbeya, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hali ya uzima na kutukutanisha kwa mara nyingine tena. Lakini la pili, ninawashukuru sana wana Mbeya. Si kwa mapenzi haya mlokuwa nayo nyinyi, ni mapenzi haya mlokuwa nayo mpaka shetani anayeogopa. Naomba mujipokeze.
Naomba mujipongeze sana wana Mbeya kwa mapokezi mazuri mliotupokea. Huu ni mkoa wa 5, lakini nathubutu kusema Mbeya mmevunja rekodi. Asanteni sana. Sasa nina mambo mawili nataka kuzungumza nanyi wana Mbeya, naomba tusikilizane. Nataka niseme hivi wana Mbeya, taifa lenye haki ni taifa lenye amani, na taifa lenye amani ni taifa ambalo linalo maendeleo. Tanzania inahitaji haki na inahitaji uwajibikaji. Tukizungumzia yoyote Tanzania hakuna. Ndugu zangu, licha ya rasilimali asili tulizokuwa nazo ndani ya taifa letu, lakini bado wananchi wake ni maskini na nyinyi ni mashahidi. Leo hii kina mama wengi wanatembea masafa marefu kwa kwenda kutafuta maji ya safi na salama. Leo hii kina mama wanatembea katika barabara mbovu kwenda kujifungua, na wanapofika mahospitalini dawa hamna. Mazingira mabovu ya kujifungulia, hospitali dawa hakuna, na utakapofika hospitali wanakuambia nenda katika duka la madawa fulani utapata dawa hii. Sasa tunasema hivi, hizo rasilimali ambazo tulizokuwa nazo sisi zinafanya kazi gani? Tunathubutu kusema rasilimali hizo zinawanufaisha watu wachache, na ndiyo maana Chadema tunasema hivi, kupitia nyinyi wa Tanzania tunahitaji katiba mpya, katiba mpya sasa. Tunahitaji katiba mpya ambayo itakayoweza kutatua changamoto zote zinazowakabili wa Tanzania, na katiba mpya ni sasa. Ilo moja, ndugu zangu wana Mbeya. Jambo la pili, ndugu zangu wana Mbeya, tarehe 29 Oktoba 29 kamwe katu haiwezi kufutika ndani ya nyoyo za Watanzania. Na hii ni kutokana na mauaji yaliyotokea tarehe 29 Oktoba mwaka jana. Hatutasahau. BAWACHA tulilani na tunaendelea kulani mauaji yale, si mazuri hata chembe. Sasa leo nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, mauaji yale hayafai kuendelea kutokea tena ndani ya taifa letu. Tunatakiwa tuyakatae kwa vitendo na si kwa maneno. Ninaomba sana muikatae serikali ya CCM sio adilifu. Wasiwadanganye, wasiwahadae, wasiwaogopeshe. Katiba mpya ni sasa, ndugu zangu wa Tanzania. Sote kwa pamoja tupiganie katiba mpya ili tuweze kupata viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe na wala sio viongozi wa kuekana ekana. Muda ndio huu. Ilo la pili. Lakini la tatu, ndugu zangu wa Tanzania, mwenyekiti wetu sasa takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa yuko ndani bila ya kosa ya aina yoyote. Tunaomba kwa pamoja tushirikiane kupaza sauti zetu kumdai Tundu Lissu aachiwe huru pasipo masharti ya aina yoyote. Tundu Lissu si mwahini, Tundu Lissu sio mwahini, wamemweka ndani kwa chuki zao binafsi. Sasa tunasema kuwa tunahitaji, tunataka serikali imwachie Tundu Lissu pasi masharti ya aina yoyote. Sasa la mwisho, kabla sijaenda kukaa na kumkaribisha makamu Zanzibar kuja kuzungumza na nyinyi, nitazungumza jambo moja. Tunatoa wito kwa kina mama wote Tanzania, BAWACHA tunatoa wito kwa wanawake wote Tanzania, zungumzeni na vijana wenu. Hali halisi ya Oktoba 29 yaliyotokezea hayatakiwi tena kujitokeza. Waambie vijana wenu katiba mpya ni sasa na wala sio kesho. Tunahitaji katiba mpya sasa itakayotoa viongozi waajibikaji, viongozi waadilifu katika taifa letu.